Yo man, been in a gang, been in a gang, gang wrong time, yeah. Mimi naitwa King Smash kama kawa, E News kubwa kuliko leo. Story ya kwanza inamuhusu Zenji Boy. Yes, Zenji Boy anasema siku hizi Bongo hakuna marapa wakali. Unaona tofauti na kina Fid Q na kina Professor J jinsi ambavyo walikuwa zamani. Sasa hivi yani yeye anaona kawaida tu. Zenji kuna marapa wakali sana. Anasema watu kama wanawadharau hivi kutokana na aina ya rafudhi ambao wanazitumia wao za Kizanzibari zile, watu wanaona mbona yani yeah, lakini wako marapa wakali sana pande za Zenji tofauti na kina Billnass. Amezungumza kupitia E News ya EastAfricaTV ya Zenji Boy.
Of course, tamaduni ya Zanzibar ni imebase zaidi kwenye Islam. Na watu wanaheshimu sana. Hivi ni Wakristo ambao wanaishi Zanzibar wanaheshimu pia sheria zilizopo. Kwa mfano kama mwezi wa Ramadhani hivi ukuti tu watu wanakula au wanauza vyakula au unajua ile kama wewe unaingia kwenye basi ukuta mtu anatafuna karanga afu amefunga, hakuna kule.
Kwa hiyo kiki za kijinga kijinga Zanzibar no.
Si sana, na zikitokea inakuwa kiki kweli kweli, yani kiki kweli kweli.
Yaani ni ya ukweli.
Yani ni ya ukweli yenyewe. Watu wanapenda hizo, si unajua ombea ombea, wanapenda akiona leo sijui ametoka na nani, amefanya nini, sio?
Zenji Boy kaja huku kapita pita na Bongo Movie.
Pita na Lulu sijui kapita pita na nani. Wanapenda hizo, lakini si lazima. Mimi na imani ukipeleka kitu kizuri ambacho watu wanakihitaji kwa wakati huo, it's better than.
Imani yako ni kwa sababu ya kule unakotoka au kwa sababu tu unaona ni ngumu kupenya huko kwenye kiki?
Inawezekana kwa sababu ile si ni maigizo tu. Naweza nikatembea na mabausa 20 nyuma, sio nikakodisha gari kubwa kubwa nikatembelea, ukajua la Zenji Boy sasa hivi mzee anamiliki hama sijui nini.
Rap na Zanzibar vipi kule?
Mimi na sote naongea kwamba Swahili rap, hata Bongo Flava yenyewe maana yake imetokana kwenye hiyo Swahili rap. Ilizaliwa Zanzibar. Kwa hiyo sisi wa Zanzibar ndio tulitakiwa tuwe base ya hiyo hip hop au rap.
Na sauti hizo awea he. Wana ya he mie na rap nasema he.
Yeah. No, lafudhi ni kitu ambacho sio nataka nizungumzie, lakini kama vile Arusha una lafudhi yake tofauti na inayozungumzwa Dar es Salaam. Lakini bado kule kunafanyika muziki tofauti tofauti, kuna watu wanaimba kule, kuna watu wana rap, sio? Kwa hiyo lafudhi yetu sisi sio kikwazo kwamba sisi tusiweze kufanya rap au tusiwe na mtazamo wa rap. Hapana.
Ila inaleta ugumu kidogo kwenye zile rap ngumu.
Haileti ugumu. Mimi nishafanya rap ngumu nyingi.
Na sasa
Angalia ngoma yangu ni nani nilimkosea, ambayo nilifanya copy and paste ya flow ya Fid Q kwa makusudi.
yani ulikaza.
No, nilifanya kwa makusudi flow ya Fid ambayo ndo inaonekana ni flow ngumu, ipo boom bap, unajua old school. Kwa hiyo nilifanya ili kuonyesha kwamba Zanzibar pia wanaweza kufanya hivyo au zaidi ya hii ambayo watu hawaamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo nenda kasikize hiyo ngoma au angalia uone.
Watu wasiwachukulie mayai sana.
Asituchukulie poa.
Kuchana, kukaza, sio mduara tu.
Kila kitu fresh kwa sababu sio mduara tu. Kama hivi unavyo Dar es Salaam kuna sijui segere, sijui kuna singeli, kuna nini. Kwa hiyo same na huko nako kuna muziki tofauti tofauti. Rap ipo na kuna marapa wengi. Kuna mtu kama Isdati Chabi 6 wapo Zanzibar wanafanya boom bap ile yenyewe. Kwa hiyo
Na wakija huku tunaweza tukawashindikiza na hawa marapa wa Bongo.
Bongo hakuna rapa. Hakuna rapa zaidi ya Kongo kina Professor Fid Q, lakini generation yangu mimi naona bado
Yaani hawa kina Young Killer, Young Dee.
hamna kitu. Njoni Zanzibar muangalie, mtaniamini ninachokuambia.
Yaani wale hawarap.
Njoni Zanzibar mcheki, kuna generation ambayo wanafanya tu muziki wao na maisha yao, lakini hiyo boom bap bana
Wanafanya nini wale? Hata kama ni wakali kwa nini hawaji huku?
kuja simamuzi na mipango, ndo mlivyoambia hivyo kwamba kila mtu ana goals zake na kila mtu anajua anataka afike wapi. Pengine mtu anajipanga anasema mimi baada ya miaka 10 ndo nitapita Dar, alafu baada ya miaka 20 nitasogea Nairobi. Sio kama mimi nakuja huku
Sababu rap yao kule inawalipa.
haiwezekani, na alivyo kila mtu ategemei. Unajua mtu mwingine anafanya na anafanya poa, lakini hategemei katika hicho anachokifanya, pengine anafanya vitu vingine, au labda anafanya kama fun kwamba mimi nina talent ya rap, labda naweza kuandika mashairi nafanya basi part time yani.
Lakini wakifunga safari kuja Dar tunawapoteza ambao tunao huku.
Sijui nikwambieje, lakini you better come there home. Afu tuangalie tufanye saifa, afu tuone hizo rap generation ambayo ipo sasa hivi. Afu tuje kuniambia unakompeaje nao kina sijui nani Billnass.
Dogo Janja, Billnass.
Utakompeaje nao jamaa?
Unaona hakuna kitu.
Bado hamna kitu.